Moja na tunaamini ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia. Ningetaka tuangalie neno la Mungu kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 2 mstari wa 20 na 26. 1 Samuel chapter 2, ambao wengi tunalijua sana hili neno, but the word of God is new every morning. Just want to talk about the favor of God and men, na sana sana kwa watu. Kibali tulisema kinatoka kwa Mungu alafu kinaingia kwa watu. It is God who command favor upon men. Now second, 1 Samuel chapter 2 verse number 26 only. Tasoma tu mstari mmoja na naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Verse 26, Biblia inasema, "And the child Samuel grew on and was in favor both with God, with the Lord, and also with men." And the child Samuel grew on and was in favor both with the Lord and also with men. Kuna similarity ya maisha ya Yesu na maisha ya Samueli. Tunajua Samueli alikuwa na ofisi kama tatu ama nne. Wakati alizaliwa na mamake Hana, we know the story in the book of First Samuel chapter 1. Biblia inasema ya kwamba Hana alivow ama aliweka nadhiri kwa Mungu, akasema, yule mtoto utakayenipa uniondolee aibu, nitamrudisha kwako. She made a vow before God, na akasema, the son you shall give unto me, na sana mtoto wa kiume utakaponipa Mungu nitakurudishia. Naye Mungu akasikia maombi ya Hana after very long time of prayer and very many years of waiting upon the Lord. Finally God came na akakuja akatembelea Hana na akaweza kumbariki na mtoto. Tunajua shida ile Hana aliweza kupitia kabla apate mtoto. Alikuwa na mke mwingine ambaye alikuwa the co-wife ama alikuwa another wife ambaye alikuwa anaitwa nani? Penina. Na Biblia inasema alimdhihaki sana kwa sababu Penina alikuwa na watoto naye Hana hakuwa na watoto. Yet Hannah was the first wife of Elkanah. Praise the name of the Lord. Na tunaelewa hiyo historia vizuri, sitaki kuirudia because of time, lakini vizuri tuelewe ya kwamba wakati kibali cha Mungu kinashuka kinaondoaga aibu.
Amen.
Amen. Wakati kibali cha Mungu kilikuja kwa Hana, iliondoa aibu ya miaka mingi na shame, a lot of disgrace and disappointment. Na wakati Hana alipata mtoto, alifanya kama vile tu Mungu alikuwa amemwahidi ya kwamba utakaponipa huu mtoto, baada ya huu mtoto kumaliza kunyonya, nitamrudisha katika hekalu akutumikia milele. Neno Samueli ama jina Samueli linamaanisha kwa ajili nilimuitisha kutoka kwa Mungu. Samuel means because I asked from the Lord. So this is an answer of prayer. Can I hear amen? So jina Samueli linamaanisha kwa maana nilimuitisha kutoka kwa Mungu naye Mungu akanipea. Sasa wakati Hana alipeana huu mtoto kwa Mungu, akampeleka kwa hekalu, akapata Eli ambaye alikuwa ni kuhani, akamrudishia kama vile alikuwa ameapa, na akasema huyu mtoto atatumikia Mungu miaka yake yote. Sasa wakati huyu mtumishi Mungu wa Mungu ambaye anaitwa Samueli alikuwa katika tumbo ya mama yake, kwa sababu ya maombezi ya kiunabii na a lot of vows, kuna ofisi tatu Mungu alipea huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Samueli. Ofisi ya kwanza alifanyika kuwa nabii kama vile mamake alisema ya kwamba utakaponipa huyu mtoto atakuwa mtumishi wako milele. So the first office ambayo Mungu alimpea Samueli akiwa bado kwa tumbo ya mama yake ni ofisi ya unabii.
Amen.
Amen. So Samuel was a prophet. And then the second office ambayo pia Mungu alimpa Samueli bado akiwa katika tumbo ya mama yake ni ofisi ya judge. Judge ni kama wakili ama mtu ambaye anaamua kesi za watu. That is the second office. And then the third office ambayo Mungu Ofisi ya kuhani, priest. So now Samuel had three offices. He was a judge. He was a priest. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na pia alikuwa kuhani, alikuwa judge na alikuwa nabii. Those three offices. Na tunaona baada ya Samueli kuzaliwa, aliendelea kuoperate katika hizo ofisi tatu, akiwa kuhani, akiwa nabii na akiwa pia judge ama wakili wa kuamua kesi ama muamuzi wa kuamua kesi za watu. Juzi nikasema wakati kibali cha Mungu kinakuja katika maisha yako, siku moja ya kibali cha Mungu chaweza ondoa wakati mrefu wa kung'ang'ana na kazi ngumu katika maisha ya mwanadamu. Na tunaona wakati Samueli amezaliwa, tunaona kuna mambo ilifanyika katika maisha yake wakati alizaliwa na akaendelea kunyonya. Wakati alipeanwa katika hekalu na mama yake akampeana katika ukuhani, akasema huyu mtoto nilimuitisha kwa Mungu na Mungu amenijibu, nitampeana kwa Mungu akae akitumikia Mungu milele. Sasa tunaona kuna mambo ilianza kubadilika katika maisha ya Samueli alipoanza kukaa katika hekalu, Mungu akimtayarisha akuwe mtu mzima, akuwe mtu ambaye atakapoaminiwa na kipawa cha unabii, atakapoaminiwa na kipawa cha ukuhani, na pia atakapoaminiwa na kibali ama kipawa cha kuamua kesi ama cha muamuzi. Can I hear amen? Now, the three offices tunaona zikimanifest kwa sababu ya kitu kinaitwa kibali. Mstari ambao tumesoma 1 Samuel chapter 2 verse number 26 inasema, na Samueli akakuwa akipendwa na Mungu na akipendwa na watu. Akipata kibali kutoka kwa Mungu kikaendelea mpaka kwa watu. Hivyo ni kumaanisha wakati kibali cha Mungu kinakuja juu ya mtu, kinafanya mambo kufanyika ambao haingeweza kufanyika. So now favor came from God. Samueli akaendelea kukua akipendwa na Mungu na watu, akipata kibali kinatoka direct kwa Mungu, nacho hicho kibali kinafanya Mungu akosi watu wampende. Popote Samueli alienda, vile aliendelea kukua katika miaka yake ya utoto mpaka maisha yake ya uzee, aliendelea kuoperate na kibali. Katika ofisi hizo tatu alipata kibali cha ajabu katika Israeli, na Biblia inasema ya kwamba Samueli akapata heshima kubwa na baraka kubwa katika maisha ya watu. So kibali kinaleta heshima. Wakati Mungu anaachilia kibali katika maisha ya mtu, anafanya watu kuwa kuamini wewe na unapata heshima kutoka kwa wao. Maisha ya Samueli is one of the exemplary life ambayo ni unique life ambayo tunaona katika maisha yake yote. Alitembea na kibali miaka yake yote, na ukisoma kitabu cha Samueli utapata ya kwamba aliendelea kuzeeka, na alipozeeka akakuwa mzee. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa mzee kabisa, kwa sababu alikuwa na watoto, aliwaachia kazi ya ukuhani kutoa dhabihu katika Israeli. Ingawaje watoto wake, Biblia inasema hawakwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu kama vile babake alienda.
Amen.
Lakini tunaona Biblia inasema wakati alikuwa mzee, Bwana alikubali Samueli akuwe mzee kwa sababu aliendelea kutumika katika Israeli yote, akapata heshima na akapata ujasiri wa kuongoza watu wa Mungu.
Amen.
Hii inamaanisha tabia ya Samueli ziliangaliwa na watu kama kitu ambacho ni cha kutamaniwa. Wakati Mungu anakupa kibali, unapata heshima mbele ya watu. Maisha yako inatamaniwa na kila mtu. Watu wanatamani kuitanishwa na wewe siku zote za maisha yako. Natangaza na kuomba jioni ya leo, may the favor of God walk together with us. Heshima itakuwa sehemu yetu wakati tunatembea na kibali. Heshima popote tutaenda, tutapata heshima, tutapata confidence mbele ya Watu hawatakuwa na shaka na maisha yetu. Maisha yetu ya wokovu itakuwa na kama taa ambayo imewekwa juu mahali palipoinuka, ya kwamba itaangazia watu wote. Na wakati Samueli alipata kibali mbele ya watu na mbele ya Mungu, aliendelea kumanifest siku zake zote. Tabia zake na mienendo yake ilitamaniwa na kila mtu, akapata kibali kwa Mungu na kwa watu. Popote alienda, jina la Samueli liliweza kutajwa kama jina lililo na heshima. Popote alienda, alipata neema mbele ya watu, alipata msemi mbele ya watu. Mungu hakuruhusu maneno ya Samueli ianguke chini. Hivyo ndivyo Biblia inasema, kwa sababu alipoendelea kukua, alipoendelea hata kuwa mzee, kibali cha Bwana hakikumwacha. Hivyo ninaomba usiku wa leo, maisha yetu ikimpendeza Mungu, tutapata kibali kwake na kwa watu. Hivi ni kumaanisha maisha yetu ya kiroho ni lazima ipendeze Mungu na ipendeze watu. Tuwe na ushirika mzuri na Mungu, it will affect our relationship with other people. Vertical relationship determines horizontal. Sasa wakati Samueli aliendelea kupata kibali kwa Mungu, it affected the favor with people. Na ilicause apate kibali kwa watu, hata kama watu labda hawangemtaka sana. Kwa hivyo kile tunataka kuomba ni tupate kibali kwa Mungu. Haya mambo mengine Bwana ataishughulikia. His relationship with God was right. Now it caused the relationship with people to come in favor with Samuel. Maisha ya Samueli ni maisha tunaweza kufundisha nayo. Alipoendelea kukua akapata kibali kwa watu na kwa Mungu. Jioni ya leo naomba tukapata kibali kwa watu na kwa Mungu. Tukipata kibali kwa Mungu, it will cause our life to be easy. Mahali hatuwezi pita, tutapita kwa ajili ya kibali, because the relationship with God will determine our relationship with people. Maisha ya Samueli ni maisha ya kujifundisha ya kwamba tunapoendelea kupata kibali kwa Mungu, tutapata kibali kwa watu. Determinant factor ni kupata kibali kwa Mungu. Na Biblia inasema, and the child Samuel grew in favor with God and men. Alikuwa kama vile Yesu alikuwa in Luke 2:52, akipendwa na watu na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kupata kibali kwa Mungu. Kibali cha Mungu kinafanya maisha ya mtu kuwa rahisi. Kibali cha Mungu kinafanyaga, kinaondoaga uoga. Kibali cha Mungu kinaondoaga kung'ang'ana. Kibali cha Mungu kinaondoaga aibu. Can I hear amen? Divine favor matters more than possession. Hii ningetaka kuelezea kwa sababu kibali cha Mungu ni cha maana kuliko jina ya mtu. Hata kama Samueli alikuwa kuhani, hata kama Samueli alikuwa nabii, hata kama Samueli alikuwa judge, three offices ambazo zilimanifest katika maisha yake. He was a prophet, he was a priest and he was a judge. Three offices in one person. Hiyo haikuwa shida kubwa kwa sababu title bila kibali ni bure. Sasa Biblia inatuonyesha vizuri ya kwamba kibali cha Mungu kimeshinda majina makubwa. Wakati unapata kibali, hata kama una jina utakuwa na jina, lakini hata kama hauna kibali na uko na jina, bado jina yako itakuwa tu ni jina ambayo haina maana katika maisha. Na kuombea jioni ya leo, may God give you a name that is favored in Jesus' name. Divine favor matters more than position. Alikuwa akipendwa na Mungu na watu. Maisha ya Samueli tunaona ilikuwa maisha ambayo ilikuwa ni maisha ya kumpendeza Mungu. Hapo ndicho kibali kinatoka. Mambo yale tunaweza ng'ang'ana nayo kwa muda mrefu bila kupata, tunaweza ipata wakati.
Kibali kinatuangukia. Can I hear amen? Watoto wa Eli, na Eli alikuwa ni kuhani, alikuwa pia ni nabii mkubwa. Watoto wake hata kama walikuwa ni watoto wa pasta, hata kama walikuwa ni watoto wa kuhani, walikosa kibali kwa sababu ya tabia zao. Lakini Samueli hakuwa mtoto wa kuhani. Actually Samueli alikuwa mtoto wa Hana ambaye alikuwa tasa na alikuwa amekataliwa kuzaa na akapata aibu kubwa. Kwa hivyo wakati tunaangalia katikati ya watoto wa Eli ambao walikuwa ni watoto wa kuhani na wali, walifanya tabia ambazo zilifanya Mungu achukizwe. Walilala na wanawake kwa kuwarepu katika madhabahu, walikula nyama ambazo zilikuwa zinatoka kafara katika madhabahu. Hawakuwa na adabu na hawakuwa na kibali. Lakini Samueli tunaona wakati kibali cha Bwana kilimshukia, jina lake likainuliwa, akawa a national leader in the land of Israel, akawa mtu mkubwa, akawa nabii, akawa kuhani na akawa mwamuzi katika Israeli. Wakati kibali kinashuka, jina yako inapanda. Wakati kibali kinaingia, maisha yako inabadilika. Wakati kibali kinaingia, na jina lako lazima litamkike na watu. Lazima jina lako lionekane katika runinga, katika national level, jina lako lazima itambulike. Tunaona Samueli alipoendelea kupata kibali kwa Mungu, jina yake imeinuka katika Israeli. Hakuna kesi ingefanywa bila Samueli, hakuna unabii Bwana angepeana bila kumwambia Samueli, hakuna ukuhani ungefanywa bila ya Samueli kukua. Na kuombea jioni ya leo, wakati kibali cha Bwana kitaandamana na wewe, hata siku zako za baadaye, bado jina lako halitasahaulika. Kibali kinaondoa aibu, kibali kinaondoa kung'ang'ana. Naomba kibali katika jina la Yesu. Kibali kinaondoa aibu, kinaondoa vitisho vya shetani, vinaondoa shida na matatizo ya maisha. Wakati kibali kinashuka katika maisha ya watu, kinaondoa kitu kinaitwa low self esteem, kujidunisha kimaisha. Kibali kinaondoa comparison. You are not compared with anybody. You are unique by yourself. You are called by God. You cannot be compared by anybody. You are unique by yourself. You are fearfully and wonderfully made. What you need is just the favor of God. Na kama kuna kitu naomba, it's just the favor of God. Kibali cha Mungu kinaweza kukuspot maisha yako ibadilike. Uwe taa ya kweli, uwe taa ya KAG Baraka, uwe taa ya nation of Kenya. You represent nation of Kenya internationally to the glory of God. I declare favor upon our lives in Jesus' name. Na wakati kibali kinashuka, kinabadilisha maisha na mambo inabadilika.
Amen.
Kila kitu kinafurahisha Mungu ni maisha ya kumpendeza.
Amen.
God values character over possession. Mungu hajalishi sana na title. Kile kinamjalisha sana na kile anashughulikia ni tabia na mienendo. Vile una cooperate na watu katika estate, kule unakaa, vile unakaa na watu. Your relationship with men determines the favor of God upon your life. So that's lazima kama tunataka kibali, we live a life that is holy before God. Tutamani sana kuishi maisha iliyo straightforward mbele za Mungu. Hakuna kitu kizuri Bwana atanyima wanaotembea katika haki.
Amen. Hallelujah.
Hata tunyima. Kama ni jina tunataka, majina mazuri inatoka kwake. Kama ni utajiri unatoka kwake. Kama ni baraka zinatoka kwake. Kama ni majina itafanya majina yetu ikumbukwe milele.
Earth, our names will never be forgotten. Favor of God can do it for us what no man can do.
Amen.
It is only the favor of God that can make our names to be remembered even after we are gone. Am I communicating?
Yes.
Ni Mungu tu na kibali chake kinaweza fanya majina yetu hata tutakapoenda kwa kaburi isisahaulike, kwa sababu tabia zetu na kazi zetu na ushirika wetu na Mungu utaendelea kugusa watu wengine hata kama sisi hatutakuweko.
Amina.
And that's why there's a need to live right. Kuna umuhimu wa kuishi maisha mazuri. Kuna umuhimu wa kuishi maisha matakatifu. Kuna umuhimu wa kukaa mbali na uongo na dhambi na miungu ya dunia hii. Healthy spirituality affect human relationship. Maisha yetu ya kiroho iliyo sawa ita affect maisha ya mwanadamu. Maisha yetu ya mwili huu, it will be affected by our spiritual life. Kama our spiritual life is healthy, kama maisha yetu ya kiroho itakuwa na afya, ita affect maisha yetu ya sasa na ita affect positively katika jina la Yesu. Can I get amen? Samuel lived a good life. Samueli aliishi maisha mazuri ili neema ya Mungu na kibali kiishi na yeye, kama vile Biblia inasema, na Samueli akakuwa akiwa mtoto akipendwa na Mungu na akipendwa na watu. Hakuna kitu kizuri kama kupendwa na Mungu katika maisha yako.
Amen.
The approval of men, of God, is better than the approval of men. Because if God approves you, nobody can disapprove you. I don't know whether you get what I say. If God approves you, nobody can disapprove you. Hakuna kitu kizuri kama kuwa approved na Mungu. And that's why I pray in the short years ambazo Mungu atatupa kwenye maisha haya, tuwe na approval ya Mungu. Maisha yetu reflect godliness and righteousness in our generation. Ya kwamba kuna watu watatamani we become their role model. Watoto wetu watatamani Mungu wa wazazi. Haleluya! Mungu wa wazazi wao atakuwa Mungu wa watoto wao. Wajukuu wetu watatamani maisha yetu. Hata tutakapokuwa wazee, heshima yetu na kibali cha Mungu na ushirika wetu na Mungu bado utanena sauti kubwa, hata wakati tutakuwa tumeondoka. Maisha ya Samueli ni maisha ambao I admire. Praise the name of the Lord. Vile maisha ya Samueli. I was reading the other day, I think on Monday, as I was researching about Samuel, nikaona Biblia inasema he was a family man. Hata kama maisha ya mke wake na watoto wake haijatajwa sana, lakini watoto wake wametajwa ya kwamba wakati alikuwa mzee aliachia ukuhani watoto wake. Hata kama watoto wake walipotoka na wakaondoka katika njia za Mungu, bado aliwaachia neema ya uongozi.
Amen.
Kibali cha Mungu katika maisha ya mwanadamu chaleta tofauti hata katika vizazi vyetu. It touches our generation.
Amen.
What I pray is that the favor of God will cause things to change in our lives. Maisha yetu ibadilike na tukose maisha hata ya watoto wetu na vizazi vyetu ibadilike kwa sababu ya kutamani kuishi maisha inayompendeza Mungu. Can I hear amen? Watu wa Mungu in the New Testament Church, kile wanafaa kutamani ni kibali cha Mungu kuliko kutajwa sana na wanadamu. Unajua, ukipata kibali watu hawatakataa kukutaja, hata maadui zako watakutafuta tu. Can I hear amen? Na naomba kibali cha watu.
Kama kuna kitu naomba, kibali cha Mungu ndio, lakini pia kibali cha watu. Ukiwa na kibali kwa Mungu, hata kwa watu utapata kibali. May you receive the favor of God in Jesus' name. Kuwa mwaminifu katika maisha haya ambao ni mbaya, katika kizazi hiki ambacho kimepotoka, ambacho maovu ni mengi kuliko mazuri, but you can decide in your heart to become a remnant, ya kwamba I will stand for God no matter the generation. I will stand in holiness despite what people are saying in my life. Hata kama mambo ni magumu, I will stand for truth. Wakati watu wametazamia sana na kutamani kudanganya kuliko kuongea ukweli, I will stand for the truth because truth will set people free. Just remain faithful in the generation that is so unhealthy. Katika maisha, kama tunataka kuishi maisha mazuri, maisha ambayo itakuwa na kibali kwa Mungu na watu, itakuwa na approval ya Mungu na watu, na Mungu afanye maisha yetu kuwa rahisi, ni vizuri tutamani kuishi maisha matakatifu. Nilisema dhambi huondoa kibali, uongo huondoa kibali, corruption huondoa kibali, kutoishi maisha ambayo inampendeza Mungu itaondoa kibali katika maisha ya mtu. Can I hear amen? Favor with men, kibali kwa watu. Tukiishi vizuri na Mungu, atafanya tuishi vizuri na watu. Now the question as we come to the close of our sermon, how is your relationship with God? Ushirika wako na Mungu uko aje? Because Samuel grew as a child in favor with God and men. The relationship of God and Samuel affected men's relationship. And it affected that fellowship very positively in his life. Can I get a better amen? Tukiangalia kitabu cha Samueli, jina Samueli limetajwa sana na mama yake. Huyu mtoto aliombwa kwa Mungu na basi akapeanwa. Kwa hivyo jina Samueli linamaanisha for I asked from the Lord. Now, kama nilimuitisha kwa Mungu na akanipea, basi nitampeana kwa Mungu, aishi kwa Mungu milele. Atatumikia Mungu katika ukuhani, katika hekalu. Hatatoka huko. Nimemtoa kama sadaka, kama vile mamake alisema, nimempeana kama dhabihu, atumike katika nyumba ya Mungu miaka yake yote mpaka kufa. Na tunaona akimalizia vizuri, mtumishi wa Mungu Samueli alitumikia Mungu vizuri kwenye kizazi chake. He served God faithfully. Wakati unapata kibali kwa Mungu na kwa watu, utatumika vizuri na kwa uaminifu. Hautakosa kuwa mwaminifu katika mambo yako yote, kwenye tabia zako, kwenye utumishi wako. Utachunga sana ulimi, utachunga sana maisha yako ili kibali isitoroke. He served God faithfully in his generation. Hata katika utoto wake alipoachiliwa na mamake baada ya kumaliza kunyonya, mama yake akampeana kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba hata akiwa mtoto alipeanwa kwa Eli ambaye alikuwa ni kuhani. Akiwa mtoto akafundishwa adabu na tabia za madhabahu, akajua madhabahu ina heshima na Mungu ana heshima. Ili adumishe kibali, alifundishwa maisha akiwa mtoto na mama yake, na pia alipomaliza kunyonya akapeanwa kwa hekalu. Eli kama kuhani alimfundisha tabia za madhabahu. Kile ambacho kitatupa kibali na neema kubwa kwenye maisha yetu ni kazi ile tunamfanyia Mungu, si kazi zetu, ni kazi hii. Hapa kumejaa kibali, hapa kumejaa baraka. Zingine tunaweza zichota kama maji kwa mto tukitaka. They are all over in the house of God. Mahali kibali cha mtumishi wa Mungu Samueli kilitoka na kilianza kumanifest ni kwa hekalu. Na watu wetu wanakaa mbali na hekalu, Wasijue ya kwamba kwa neema ya Mungu kibali cha Mungu kiliachiliwa katika madhabahu.
Amen. Amen.
The place of connection and the place of encounter is the altar. Hapo ndipo kibali cha Mungu kinaweza manifest katika maisha ya watu. Na watu wanasindikishwa sana kukuja kanisa. Watu wanasukumwa sana kwenda kanisa. They are so busy outside there na hawajui ya kwamba maisha yao ili manifest ni kupitia madhabahu.
Amen.
Tunaona Samueli kibali chake kikianza kuonekana katika madhabahu.
Amen.
Wakati Eli alimlea akiwa mtoto baada ya mamake kumpeana.
Amen.
Can I get a better amen?
Amen.
Samuel ministered before the Lord being a child. Alianza kutumika mbele za Mungu bado akiwa mtoto, na tunaona miaka yake yote, hata akiwa mzee amezeekea kwa hekalu, kibali cha Mungu hakikumuondokea.
Hallelujah.
Kama tunataka kibali, kiko tu hapa in the four walls.
Amen. Amen.
Hii nyumba inaweza kuwa si smart kama kule tunaishi, lakini hapa kumejaa kibali. Hapa kumejaa connection ya our destiny in life. Whatever we do here, it will affect our lives positively in Jesus' name.
Amen. Amen.
Samuel ministered before the Lord when he was still a young child, kwa sababu alipeanwa akiwa mtoto. Muulize Samueli maisha ya dunia hajui. Muulize Samueli raha za dunia hajui. Muulize Samueli mambo ya kusengenya hajui. Anajua hekalu na tabia za madhabahu. He became a national leader, a national prophet. Alifanyika nabii wa mataifa kwa sababu aliishi maisha ya kuaminika. Soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili, utapata mambo makubwa Samueli ametabiri katika maisha yake na inatimia. Hakuna mfalme angechaguliwa bila Samueli kujua, kwa sababu Samueli yeye ndiyo kuhani na yeye ndiyo nabii mkubwa. Anasema, asema Bwana wa majeshi, sikieni Israeli. Wafalme wote lazima wangeenda kwa Samueli, kwa sababu baada ya kuwa na kibali kwa Mungu amepata kibali kwa watu, na jina lake limekuwa kubwa ya kwamba hakuna mtu anaweza assume ya kwamba hakuna jina kama hili. Hata wale hawataki kusikia jina Samueli lazima wasikie kwa sababu ya kibali. I am amazed by what favor can do in a person's life. God's favor often begins with humility. Kibali cha Mungu kinaweza na kunyenyekea na kuaminika katika chochote kilicho kidogo. I remember on Sunday in the first service nilisema ya kwamba kama unataka kupata kibali, be faithful in little things. Anza kuaminika na vitu vidogo. Hivyo ni kumaanisha wakati Samueli amekuwa mtoto, ameanza kuaminika na utoto wake kwa Mungu, na maisha yake imemanifest hata atakapokuwa mzee, Mungu amemwaminia national. Ameanza na kanisa dogo kama hii, na kwa sababu ya kibali na kumpenda Mungu na kuaminika na vitu vidogo, Mungu amemwaminia kuwa a national prophet in the land of Israel. Hakuna mfalme angepakwa mafuta bila Samueli. Amen. Hata Mungu anapokataa Sauli, anamwambia Samueli, nimemkataa. Kana hiya amen. Kibali cha Mungu kinaanza na kunyenyekea na kuaminika katika mahali ambapo pamefichika, mahali ambapo hapaonekani na macho ya mwanadamu. Hapo ndipo kibali cha Bwana kinaanza. Wakati Eli tu ako na Samueli katika hekalu akiwa mtoto mdogo katika kutabaa, hata alipokuwa katika tumbo ya mamake, Samueli amepata kibali. Kibali cha Bwana kikikuingia hakitatoka. Kile kinaweza fanya kitoke ni kuachana na njia za Mungu.
Si useme amen.
Amen.
Samueli alianza kusikia Mungu akiwa mtoto. Wakati Biblia inasema ya kwamba wakati huo sauti ya Mungu haikuwa imesikika tena. The voice of God was very rare. Tutasoma hiyo labda Sunday, Mungu akitupa nafasi. Sauti ya Mungu haikuwa imesikika. Na hata Samueli alipokuwa anaitwa na Mungu, hakuwa anajua ni Mungu anamuita. Amen. Anasikia sauti, anakimbia kwa baba yake. Baba yake anamwambia, mimi sitakuita, rudi ukalale. Amemuita mara tatu, mara ya pili Eli akajua huyu mtu anaitwa na Mungu. Akamwambia, utakaposikia hiyo sauti tena, sema ama ujibu, Bwana niko hapa, sema nami. Alianza kusikia sauti ya Mungu akiwa mdogo. Alizoea masikio yake kusikia Mungu. Watu wale watapata kibali ni wale watasikia Mungu na wamtii.
Amen.
Can I get a better amen? People who are sensitive to the voice of God. People who are obedient to the voice of God. They will hear God and obey Him. Na hata kama hawataelewa vile Mungu anawaambia, along the line Bwana atawapa ufunuo wa kile Mungu anataka wafanye. Samueli katika utoto haelewi ni Mungu anamuita. Biblia inasema sauti ya Mungu was very rare in Israel. But along the way alipata ufunuo ya kwamba ni Mungu anamuita. Watu wale wako na kibali na wako na uhusiano mzuri na Mungu wataelewa sauti ya Mungu na sauti ya wanadamu.
Amen.
He developed the sensitivity to God's voice. Alipambanua sauti ya Mungu ya kwamba ndiyo inamuita. Alijua huyu si mwanadamu. Alipoenda kwa Eli mara pili, Eli akamwambia hapana, atakapokuita tena sema Bwana niko, nena na mtumishi wako. Alisikia na akatii Mungu hata wakati ujumbe ulikuwa mgumu kwake kuelewa. Can I hear amen? Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. The favor of God and man. Kibali cha Mungu na kwa watu. Tukipata kibali kwa Mungu kitasababisha tuwe na kibali kwa watu. Ukisoma katika 1 Samuel 3:19, hiyo ndio nitafunga nayo kwa sababu masaa imeisha. The Lord was with him and did not let none of his words fall to the ground. Huyu ni Samueli. Biblia inasema na Mungu akawa na Samueli maisha yake yote, na hakuruhusu neno hata moja ianguke kwa mchanga, neno ambalo Samueli alisema. Wakati kibali cha Bwana kiko juu yako, ataruhusu maneno uliyosema hata ya unabii itimie.
Amen.
Si useme amen. Hata kama ni kutaja kitu kwa mzaha, katika jina la Yesu naamuru hii mambo itabadilika. Bwana hatakubali maneno yako kuanguka kwa mchanga bure.
Amen.
Ataifuatilia kwa sababu inanenwa na mtu aliye na mafuta na aliye na kibali kutoka kwa Mungu.
Amen.
Si Mungu aruhusu maneno yote tutakayoongea kutoka sasa isianguke kwa mchanga bila kumanifest.
Amen.
I tend to hear better amen.
Amen.
Everywhere the Samuel spoke, God did not allow his words to fall to the ground. Hivyo ni kumaanisha as a national prophet, as a priest, as a judge in Israel, everywhere that Samuel spoke, God followed his word.
Na haikuanguka chini.
Amen.
Watu walio na kibali, Bwana anafuatanga maneno, hata ikikaa itatimia. Can I get amen? Nabii wa Mungu alikuwa anapimwa na kutimiza ama utimilifu wa unabii. Kama unabii haungetimia na nabii alitabiri, angetolewa nje apigwe na mawe, si kama siku hizi. Siku hizo unabii ulikuwa very sensitive. Watu walikuwa wanasema kama umetoa unabii na umesema utatimia mwaka ujao wakati kama huu, walikuwa wanakupa time wakati kama huo. Ukikosa kutimia, the penalty was kutolewa nje na unapigwa na mawe unakufa. That was the consequence of false prophets. Lakini mimi nasema maneno yote Samueli alitoa ya unabii, Mungu hakuruhusu ikose kutimia. Watu walio na kibali wanapata neema kubwa mbele ya Mungu ya kwamba maneno yote watakaotoa itatimia. Siseme amen.
Amen.
Mungu aliheshimu maneno yote ya Samueli na huduma yake mbele ya umati wa watu.
Amen.
Hivyo ni kumaanisha Samueli hakuaibika. Watu walio na kibali hawataibika.
Amen.
Watu walio na kibali hawatapata aibu.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu usipate aibu katika maisha yako.
Amen.
Cultivate your relationship with God.
Amen.
Cultivate your life, a godly life. Make a lot of effort to make sure that your fellowship with God is right. Atahakikisha hata yale maombi uliomba wewe ukasahau, hivi karibuni inakuja kutimia.
Amen.
Kwa sababu Mungu hawezi sahau maneno ya mtumishi iliyotoka kwa kinywa chake, haitaanguka bure na isahaulike. Maneno yote imetolewa na mtu ambaye ni mwaminifu, aliye na mafuta na kibali cha Mungu, hata ikikaa itatimia. Kwa sababu Mungu si mwongo. Mungu ni mwenye haki na anatimiza chochote amesema kupitia kwa watu na kupitia kwa neno lake. The story of Samuel is one of the interesting story. Nimeipitia mara kadhaa, but the Lord gave me this word wakati huu wa kibali. Na tutaendelea kuona hata kama ni mwezi ujao, tuone maisha ya huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Samuel, a very unique life. Maneno yote alisema, Mungu hakuruhusu ianguke chini. Sema amen.
Amen.
Divine favor rests upon people who listen carefully and obey God completely.
Amen.
Kibali cha Mungu kinapumzika juu ya watu ambao wanasikia Mungu sana na wanatii Mungu katika maisha yao. Kusikia na kutii.
Amen.
Hao ni mambo mawili ambayo itafanya kibali cha Mungu kipumzike juu yako. Tunaona Samueli alitii Mungu maisha yake, alisikia Mungu, kibali cha Bwana kiliendelea kuambatana na yeye. Tunapomaliza our midweek service jioni ya leo, it is my prayer that we live a life of favor before God and men. Hiyo tu italeta tofauti katika maisha yetu, na chochote tutasema, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa family gathering, Bwana hatakubali maneno yetu ipotelee chini kwa sababu ya kibali.
Amen.
Samuel was a very prayerful person. Kibali cha Mungu is maintained by prayerful people. Watu ambao wanaomba, kibali cha Bwana hakiondoki.
Amen.
Na kuombea uwe muombaji, na kuombea utembee na Mungu, na kuombea maisha yako impendeze Mungu.
Amen.
Ikipendeza Mungu, hata watu Mungu atafanya jina lako lijulikane.
Amen.
Samuel became a national prophet in Israel. He was known because of just having right relationship with God. It is my prayer that our fellowship may touch God and our name will touch people. Na maisha yetu itabadilika.
Amen.
Praise the name of the Lord. Samuel grew in favor with God and men. Hata tukiwa watoto, hata tukiwa wazee, kibali cha Mungu Kisituache. Kibali cha Mungu nilisema kinaondoa huzuni, kinaondoa kung'ang'ana katika maisha ya watu. Praise the name of the Lord. Namaliza na hii, God's favor will take you where your background cannot. Kibali cha Mungu kitakupeleka mahali maisha yako ya kwanza haikukufikisha. And one moment of God's favor can change a lifetime of labor. Kibali tu cha Mungu cha wakati mmoja chaweza ondoa kung'ang'ana kwa maisha na maisha yako ibadilike. It is my prayer that we may live right before God. Tutamani kumpendeza Mungu, tutamani kusikia Mungu na kutenda kadri ya mapenzi yake. Wakati maisha ni magumu, we just need favor from God. Favor of God will turn around our lives in Jesus' name. Should we stand on our feet in Jesus' name? Just lift your hands before the Lord. Uombe Mungu kibali. Samueli aliishi kwa kibali cha Mungu kutoka akiwa tu mtoto. Akafundishwa na Mungu njia zake zote na akatamani. What we need in our works is favor. In our families we need favor. In our areas we need favor. In our ministry we just need favor of God and man. Kibali cha